Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa New Amaan Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mlandege kutokea visiwani Zanzibari, ambapo Mlandege wameweza kucheza dhidi ya mnyama Simba kutokea Tanzania Bara. Hatimaye Mlandege wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeweza kuwafanya Mlandege kuweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini mashambulizi hayo hayakuweza kuzaa bao kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaendelea na mpango wao ule ule wa kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini mashambulizi ya Simba hayakuweza kuzaa bao lolote kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini katika dakika ya 54 mchezaji wa klabu ya soka ya Mlandege anaofahamika kwa jina la Josefu Akandamwanao akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Mlandege bao la kuongoza, na bao hili limeweza kudumu kwa dakika zote 90 na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba Sports Club ameweza kufungwa fainali ya Mapinduzi Cup dhidi ya Mlandege. E bwana, kabla ya kuendelea mbali kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri, basi wewe kama ni mdau wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la komenti na kukomenti. Je, Simba katika fainali ya Mapinduzi Cup wao wameweza kukwama wapi na kushindwa kufanya vizuri katika mchezo huu? Kwa sababu malengo ya Simba yalikuwa ni kuutoa ubingwa huu, lakini hesabu zao zimekwenda ndivyo sivyo na wameweza kupoteza fainali, na ikiwa ni fainali yao ya 10, basi Simba wameweza kubeba fainali 5 huku wameweza kubeba fainali 4 na kupoteza fainali 5. Kwa hiyo mnyama Simba mbele ya Mlandege analiachia kombe. Kwa hiyo tuambie eneo la comment katika mchezo huu, je, Simba wapi ambapo walikosea hesabu zao? Mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, ambaye mapema alianza kujinasibu na kusema kwamba ameshona suti suti kwa ajili ya kwenda kulibeba kombe, basi matokeo haya yameweza kumhudhunisha kidogo Ahmed Ally, ambapo kupitia mtandao wa kijamii ameweza kuyaposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo ya kupoteza kwa bao 1-0. Kisha Ahmed Ally akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: mashindano yamemalizika, hatujapata tulichokitaka kwa maana ya kombe, lakini yametusaidia kuboresha zaidi kikosi chetu. Mwalimu amepata muda mzuri wa kutumia wachezaji wote na kuona uwezo na ubora wao, hivyo kumpa wakati mzuri zaidi katika mashindano makubwa yaliyo mbele yetu. Poleni wana Simba, safari inaendelea. Huyo ni Ahmed Ally akijaribu kutoa pole kwa wanamsimbazi kwa kile ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Lakini kupitia ndugu Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuposti kijembe kizito na kusema hivi: maeksi hawaachani, walikutana lazima wapashane kiporo. Akaeka vimoji vya kucheka akaandika hivi: kwani DJ nani weka nyimbo ya Zuchu. Haikuishia hapo, akaandika hivi: msisahau refa ndiyo yule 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 mliomsifia juzi, hajabadilika lolote. Huyo ni Manara kwa upande wake akijaribu kutoa ya moyoni kuhusiana hiki ambacho Simba wameweza kukutana nacho. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally, yeye ameweza kuwapa pole wana Simba na kuweza kuambia kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya kocha Abdelhack Benchikha kuweza kuangalia wachezaji wake. Lakini Manara anakuambia msisahau refa ndio yule yule aliochezesha mechi ya nusu fainali, ndiye ambaye amechezesha fainali na mnyama Simba ameweza kupoteza. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.